Wanachadema wote mnanifahamu, nimekulia kwenye chama hiki. Nafikiri kati ya mtu ambaye mnapaswa kujivunia, ambaye ametoka chini na amefika level za juu kabisa, leo anasimama mbele yenu kuomba uongozi wa kitaifa ni mimi. Nimekuwa mwenyekiti wa tawi Sauti, nikawa diwani wa kata ya Tarime mjini kwenye uchaguzi mdogo, nikawa mwenyekiti wenu wa vijana ambaye historia yangu mnaijua wote. Nimekuwa mbunge katika kipindi cha Magufuli ambaye niliwafanya mkatembea vifua mbele. Niko mbele yenu katika kipindi ambacho kinahitaji watu wa kubadilisha nchi yetu, nchi ambayo imejaliwa rasilimali za kila aina, lakini na watu maskini. Tunahitaji siasa ambazo zinakwenda kujibizana na kina Wasira. Mnahitaji mtu ambaye akisimama sura ya Chadema itaonekana, sauti ya Chadema itaonekana. Mnahitaji mtu ambaye anazungumza, mkimwona usoni mnaona na moyo wake unasema hivi. Watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Tunahitaji mtu ambaye anajua madhumuni na malengo ya kuanzishwa chama chetu. Chama chetu kilianzishwa ili kishike dola, kiondoe wananchi katika umaskini mkubwa kwa kutumia rasilimali zao. Chama hicho kitafanya hivyo kikiwa na viongozi thabiti, wasionunuliwa, wasiohongeka, watu wanaoaminika. Mtu ambaye mwenyekiti wa taifa asipokuwepo, akikaa atajaza kiti cha mwenyekiti kama vile mwenyekiti yupo. Mtu huyo ni John Heche. Chama hiki ni chama ambacho kimejengwa kwa uadilifu. Hatuna fedha za kushindana na CCM. Uadilifu wetu ndio ulikuwa unabeba chama chetu. Leo mazingira ya rushwa yanaanza kuonekana kwenye chaguzi zetu. Mimi nimechaguliwa nikiwa maskini sana kuwa mwenyekiti wa vijana. Hiki ni chama ambacho mtoto wa chuo kikuu alikuwa na uwezo wa kwenda akawa mbunge kama mimi nilivyokuwa mbunge nikawa diwani nikiwa chuo, na nikawa mbunge nikiwa sina hata gari. Tunahitaji mwenyekiti wa kamati ya maadili wa kitaifa ambaye hatafumbia macho rushwa, ambaye akisema anamaanisha anachokisema. Ndugu zangu wajumbe, nchi inawasikiliza. Tukikosea leo tutaua matumaini ya watu ambao kwa miaka 30 wamejenga chama hiki. Tunazungumza leo, Alfonsi Mawazo hayupo, Beni Sanane hayupo, mdogo wangu Suguta hayupo. Tuko kwenye ukumbi huu, kwenye defining moment ya nchi yetu. Tumenyang'anywa uchaguzi. Tunahitaji kauli itakayoaminika kwa wanachama wetu ili tuongozane katika kutafuta haki ambayo leo tutarudisha viongozi kwenye serikali, tutarudisha viongozi kwenye madiwani. Tukitoka na watu wasioaminika, hatutapata hata wagombea wa kusimama kwenye udiwani na hatutapata wagombea wa kusimama kwenye ubunge. Tunahitaji watu ambao watakwenda kushusha ruzuku kwenda chini. Leo tunapata ruzuku ya milioni 100. Hatushindwi kupeleka hata laki moja moja kwenye majimbo ili katibu wa jimbo aweke mafuta kwenye pikipiki akafanye kazi ya chama kwenye kata kwa kila mwezi. Hilo jambo tutalifanya na tutalisimamia.